Online TV.
Kwa majina naitwa Donatella Benedict Sapi. Mimi pia nilikuwa mtunza fedha za mradi wa maji. Nimewahi kukusanya hela nyingi sana kwenye mradi wa maji, kuna hela nyingi sana. Nasikitika sana kuambiwa kuna milioni 5. Donatella Sapi, nimewahi kukusanya hela ya mradi wa maji, nikaleta maji shuleni, nikafanikisha kupeleka maji kitongoji cha Makweme. Benki nimewacha milioni 17,900,000. Donatella Sapi, nasikitika leo naambiwa kuna milioni 5. Niwaombe statement. Nishapewa na pongezi ya barua na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa kwamba ukusanyaji wangu wa mapato uko vizuri. Na sina mengi, hela yetu inaliwa kupitia mwenyekiti wa kijiji.
Ndivyo hivyo. Kakataliwa mtu aliyo kanuni ya kamati aajiriwe aliyesomea uhasibu, kaletwa hapa, mwenyekiti akamkataa, akawekwa mtu ambaye hakusomea ili atoe hela kwa watu, atoe mwanya. Hii ni kweli hakika. Kumbe kanuni ifuatwe. Kama mhasibu aliyesomea kakataliwa na mwenyekiti, kwa nini kakataliwa? Mheshimiwa Waziri, si kanuni?
Mwenyekiti ana mamlaka gani ya kumkataa mhasibu?
Alimkataa yule pale. Kama nanga sema. Alimkataa mhandisi yuko pale wa maji.
Basi mzee, nimekuelewa, weka hapo, mimi nitawasaidia. Ende basi makadirio ya chini kabisa, makadirio ya chini kabisa 40,000 tufanye kwa siku. Kwa mwezi tuna shilingi ngapi? Yaani hiyo tumeenda makadirio ya chini kabisa, tutoke huko 40,000. 40,000 kwa mwezi kiasi gani? Eh? Si 1,200,000. Wewe umekaa miezi mingapi?
Nimeanza mwezi wa 12 mpaka sasa
Umeanza mwezi wa 12 mpaka sasa miezi mingapi?
mitano au wa sita.
Huu mwezi wa sita. Kwa hiyo 1.2 mara sita anatakiwa awe na kiasi gani? 7,200,000. Mpaka sasa hela wewe ulizopeleka benki kiasi gani?
Kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu
Hebu twende, achana, nataka wewe chako wewe.
ndiyo cha kwangu,
Shingapi mpaka sasa tukiomba benki?
kwa sababu kipindi cha nyuma kilikuwa cha masika.
Twende basi mdogo wangu, wewe sikilize basi.
Sawa.
Twende kidogo kidogo. Wewe pesa umepeleka kiasi gani benki?
Mwezi wa 4 na wa 5 nimepeleka 600,000.
Achana wanne wanne watano, nataka kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi huu wa sita.
Nimepeleka 600,000.
Umepeleka, amepeleka 600,000. Eh? Sasa mwenyekiti anahusikaje hapa? Unaona, naomba tuendeni tuwe wawazi. Umeelewa vizuri? Yaani muone pesa zinavyo. Umeelewa vizuri? Milioni 7 iko wapi? Hebu tupe sasa risiti zile ambazo umepeleka benki. Hela za benki umepeleka miezi gani na miezi gani?
Nimepeleka mwezi wa 4 na wa 5.
Kwa nini wa kwanza ukupeleka, wa pili ukupeleka, wa tatu kupeleka? Na sharti la kamati, unapokusanya pesa unatakiwa upeleke wapi?
Natakiwa ziende benki.
Kwa nini upeleke?
Kipindi cha mwezi wa
Subiri basi, mimi nakuuliza mdogo wangu swali dogo tu. Unapokusanya pesa unatakiwa upeleke wapi?
natakiwa nipeleke benki.
Sasa mbona umekaa nazo nyumbani? Mpaka sasa una hela kiasi gani ambazo unazo? Tunataka pesa zetu ulizokuwa nazo nyumbani una kiasi gani? Nakuuliza, naomba uniambie, nataka pesa, una kiasi gani?
Pesa iliyoko mpaka sasa ni 200,000.
Pesa nakaa nazo nani?
Mimi.
Eh?
Mimi 200,000.
Mwenyekiti, unajua kuna pesa kiasi gani? Wa kamati yuko wapi? Mimi nadili na kamati. Mwenyekiti, una kiasi gani pesa?
Mpaka sasa sijui kuna 40,000.
Mwenyekiti hajui, anasema kuna 40,000.
Kwa sababu juzi ndio tulipeleka benki 400,000. Tarehe 20 tumepeleka 400,000.
Wewe una kiasi gani?
Kwa sababu juu
Wewe una kiasi gani? Wewe usinichezee mimi.
Wewe sema hela uliokuwa nayo.
Wewe usinichezee mimi kabisa.
nafikiri mpaka jana ilikuwa 400,000.
Unafikiri unafikiri.
Ilikuwa 400,000.
Wewe si umeniambia una 200,000. Sikiliza basi wewe, nisikilize.
Nilisahau kwa sababu pesa ilikuwa imeshaenda benki na ikarudi.
Hebu sikiliza, hebu askari mshike huyu. Yuko wapi askari? Hebu mshike. Wewe unaona tunacheza sisi, kamata huyu kwanza. Kamata. Akwambia ana hela kiasi gani? Mwenyekiti, hela kuna kiasi gani hela? Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati?
Ndio.
Hela zipo kiasi gani?
Kwa mhasibu.
Wewe si ndio mwenyekiti wa kamati?
Ndio.
Hela una kiasi gani?
Nimesema 40,000 kwa sababu zilikuwa 400,000 tulipeleka tarehe 20 benki.
40,000 zipo.
Tulipeleka tarehe 20.
Sasa mbona huyu anasema ana laki ngapi?
Labda anazo za kwake, mimi nakumbuka tarehe 20 tulipeleka benki.
Za kwake wewe si mwenyekiti wa msikilize, hebu na huyu mchukue. Hebu mchukue. Berege oye! Berege safi. Ndugu zangu, vipo vitu vya kuchezea. Nilishawahi kusema bungeni. Mtanisamehe sana ndugu zangu. Naomba mnisamehe sana. Vipo vitu vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu au kitambi chako, si miradi ya maji. Nilisema kabisa tutashirikiana. Serikali hapa imewekeza pesa. Uongo kweli? Wewe mhandisi wa maji, hela mradi wa serikali umejengwa kiasi gani?
Tulijenga kwa shilingi milioni 240.
Milioni 200 watu wapate maji. Makusanyo yanayopatikana eneo ambalo halina kituo cha maji kiekewe kituo. Mmenielewa vizuri? Lakini leo unamuuliza huyu anaongea hichi, huyu anaongea hichi. Mimi binafsi hatuwezi kwenda kwa mwenendo huu. La kwanza, mpaka sasa hivi tunapozungumza, nilikuwa tunajaribu kutesti, lakini haijulikani hela halisi iliyokuwepo kwenye akaunti. La kwanza ni kuombe sana Mheshimiwa DC, tuone hapa tunafanya special audit ambayo kwanza itatupa hela halisi ya gharama ambayo iliyokuwepo ili tuweze kudhibiti. Lakini la pili ambalo naweza kulizungumza hapa, hii jumuiya hii mimi naona imekwishajifia tayari. Ndio ukweli huo. Tutapeana tu maneno, huyu anamtupia huyu maneno, lakini hela wao ndo wanajua. Kila mtu anamsingizia mwenzake. Hawa ndio wenye dhamana. Hawa wavunje mara moja, hawafai kuwa na jumuiya ya maji hapa Berege. Kwa hiyo kubwa ambalo Mheshimiwa DC atakachotusaidia, hawa ndio wataweza kutusaidia, mhasibu pamoja na mwenyekiti. Haiwezekani hata siku moja, yani mimi kama waziri alafu katibu wangu usijue hela ya wizara kila si kweli. Wakibana tu vizuri watapata uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, wewe tupe taarifa, vyombo unavyo, kama kuna pesa ambayo imeliwa basi watazitapika mchana kweupe. Lakini hili liwe funzo kwa jumuiya zote nchini ambazo zipo kwa ajili ya kusimamia miradi ya maji, waone kabisa kwamba wana dhamira ya kuhakikisha miradi inakuwa endelevu. Hawajawekwa jumuiya kwa ajili ya kula kula fedha za miradi ya maji. Jumuiya kula kula ambazo zinakula fedha za miradi ya maji tutazishughulikia na tutaenda kuzifuatilia zote nchini. Serikali inawekeza fedha nyingi. Kumekuwa na migogoro mingi kwenye jumuiya ya maji kwa sababu ya kutaka kula fedha za miradi ya maji. Leo jumuiya ipo leo, kesho inavunjwa. Lakini sisi kama wizara tumeenda mbali sana. Jumuiya zote za maji nchini, moja la kwanza lazima kuwepo na mtaalamu, kwa maana technician. Hapa lazima tutamleta sasa mtaalamu ambaye atausimamia huu mradi wenu wa Berege. La pili, jumuiya ya watumiaji maji lazima kuwe na muhasibu. Tutaleta hapa muhasibu ili aweze kusimamia, ili kuhakikisha kwamba wananchi hapa miradi yao na fedha wanazokusanya zinatumika kihalali. Lakini lingine, lazima watoe mapato na matumizi ili muweze kujua pesa mnayoitoa maeneo ambayo hayana maji yapate maji. Mimi nimejaribu kupitia hapa, hii kablasha nilikuwa kwenye gari naliangalia, ujanja ujanja tu mwingi Yaani unakuta hela imetoka milioni 2, kuna milioni 4, sijui. Tabia hiyo ikome. Tunatoa pesa za supervision, tunawapa, tumekupa kiasi gani mwaka huu bwana? Ile umepokea kiasi gani pesa za supervision?
Tulipata milioni 26
Milioni 26 kwa ajili ya nini?
ya supervision.
Sasa kwa nini mje kuchukua pesa za jumuiya? Hili naomba lifuatiliwe, na hizo fedha ambazo mlizichukua hapa Berege kwa ajili ya kusema ya supervision, mzirudishe. Narudia bwana, fedha wale ambao wamelipwa mafundi, mmesema sijui wamekuja kufanya sijui supervision, pesa wazilipe. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, pamoja na hiyo audit, hawa wataalamu waliochukua pesa wazirejeshe katika hii jumuiya. Hilo nimeliona na tutalichukulia hatua. Mimi naomba tu taarifa hii audit ipatikane, lakini tutachukua hatua kubwa hapa Berege ili kujenga nidhamu, wananchi hawa waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kubwa ni waombe sana ndugu zangu wana Berege, mpeni ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa mbunge, mpigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge, tupo pamoja sana. Mimi Jumaa Aweso pamoja na timu yangu tumedhamiria kuisaidia wizara yetu ya maji, kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na nikuombe sana wananchi, eneo lolote ambalo mnaona kuna ubadhirifu msisite kutupa taarifa. Na niwaombe wataalamu wetu, mnapokwenda kutekeleza mradi wowote msifanye taarifa siri, wapeni taarifa wananchi waweze kujua mradi wao unatekelezwa kwa kiasi gani, unakamilika lini na nani anaujenga, ili mwisho wa siku kuwe na ushirikiano wa pamoja, ili miradi yetu iwe endelevu na Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu wana Berege, tumpe nafasi mkuu wa wilaya aweze kufanya special audit, lakini kwa hali hii niloiona hii jumuiya, mimi nadhani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.